Somo langu linasema unaandaliwa tangu utoto.
Qualify. And my lesson is called Prepared Since Childhood.
Unaandaliwa tangu utoto.
You're prepared since childhood. Prepared from childhood.
Uko tayari nikuandae tangu utoto? Mzazi yeyote huwa ni mzazi anayemwandaa mtoto wake kuwa mtu fulani tangu utoto.
Any parent is the parent who prepares a child to be a certain person since childhood.
Na wazazi wote mna hiyo hekima, ndio maana mnawapeleka watoto wenu shule.
And all that parents have that wisdom to take them to school.
Kuna mzazi apeleki mtoto shule.
Is there any parent not taking a child to school?
Kuna mzazi hataki kusomesha mtoto wake.
Is there any parent doesn't want to educate their child?
Kwa nini watoto wenu mnawapeleka shule tangu vitoto? Sasa hivi miaka miwili umeshakipeleka shule.
Why do we take our children to school?
Unakiandaa kiwe mtu fulani.
You prepare to be a certain person.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen. Pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mwenye nguvu, mfalme mkuu, mwaminifu, mtakatifu, Jehova ndo jina lako, Adonai Elohim.
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, God of power, King on the faithful of God, Jehovah is your name, Elohim.
Nisi ni mponyaji, Nisi ni mshindi wetu. Hakuna aliye kama wewe.
There's no one like you.
Wewe ni jiwe kuu la pembeni.
You are the side stone.
Wewe ni mzee wa siku.
You are the ancient of age.
You are the ancient of the age. Baba, tunakushukuru.
Father, we thank you.
Sante kwa ajili ya neema na ukuu.
Thank you for the grace.
Mungu, nakushika akili na mawazo na fahamu zangu.
Thank you. Please hold this knowledge of the
Katiishe chini ya mkono wako.
and before your hand.
Nisifundishe kwa namna ya kibinadamu, bali nifundishe kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu.
I should not teach by the human way. I should teach by your Holy Spirit. In the name of Jesus Christ.
Nisifundishe kama waandishi na wanasheria, bali nifundishe kama mtu mwenye amri juu ya mamlaka zote za kila aina ya giza.
I should not teach the other Sadducees. I should teach the person of the authority upon all authorities of any darkness.
Mungu, weka nguvu na uweza ndani yangu wa kuponya na kufungua kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Father, keep power and ability of me to heal and deliver of the glory of your name, Jesus Christ, the Savior of my life. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema unaandaliwa tangu mtoto.
You are prepared from childhood.
Kuna watoto wa kiroho na kuna watoto wa kimwili, lakini wote ni watoto.
There are spiritual children and biological children, but all are children.
Mzazi mwema au mzazi mwenye upendo na watoto wake huwa anawaandaa kuwa kama anavyotaka au kuwa kama watu fulani anaowapenda tangu watoto wake wakiwa wadogo.
A parent, a good parent, or a parent with love with his children, usually prepare to be as the way he wishes, or to be as certain people that he loves since the children are young.
Tangu watoto wake wakiwa wadogo.
Since the children are young.
Ni furaha ya baba au mzazi kumuona mtoto wake anaenda mbali kuliko yeye.
It is the joy of the father or a parent to see his child going far level more than him.
Leo tuna changamoto nyingi kwenye makanisa, ndio maana hatuzalishi watu, za wazazi hawataki, hawafurahii mafanikio makubwa ya watoto wao wa kiroho.
Today we have many challenges, and that's why we don't produce people. Of the parents they don't want, they don't joy of the great prosperities of their children.
Hata akiwa ni mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu, anapomuona kuna kijana ana karama, ana huduma ndani yake, ana wito ndani yake, ana uwezo wa kumwanzisha na kumtia mafuta afanye kazi.
Even if it's a pastor, prophet, apostle, evangelist, a teacher, when you see a young person with talent, having ministry within, having a calling within, have the ability to start over and to anoint or to do the work.
Lakini yule kijana akianza kufanya mambo makubwa kuliko yeye, vita ya baba na mtoto inainuka.
But that youth start to do great things than he.
Na tumeona makanisa mengi sana.
The battle between the child and the father start over.
Injili ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni Mungu, na Mungu ni upendo.
Gospel is Jesus Christ. And Jesus Christ is God. And God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Ukisema Mungu maana yake love.
When you say God, it means ni upendo.
Waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
The ones are led by the Spirit of God, the ones of God.
Waongozwao na upendo ndio wana wa Mungu.
The ones are led by love are the ones, the sons of God.
Let love lead. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, kwenye eneo lolote, uwe mtu wa kuwaonea wengine utungu na kutamani wafike na kuzidi wewe ulipo.
If you want to prosper in your life, in any area, you'll be a person to wish people to reach where you are.
Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye usomi, iwe ni engineer, iwe ni nani, mhasibu na kadhalika.
Whether it is in business, whether it is education, whether in engineering, whether it's accountant, and etc.
Unapopata mwanafunzi ni mtoto wako.
When you get a student, is your child.
Unapopata junior kwenye biashara yako, unapopata junior kwenye ofisi yako, huyo ni sawa na mtoto wako.
When you get a junior in your business, when you get a junior in your office, that is same as your child.
Mtengeneze awe kama wewe au na kuzidi kwa manufaa yako binafsi.
Make to be as you or more than you for your personal profit.
Inawezekana mbele akakugeuka akakufanyia mambo mabaya kwa sababu tumelea wengi.
It might be before you can you can do evil things because of
Don't feel bad because that the seed you are planted,
usijisikie vibaya kwa sababu hiyo ni
hiyo ni mbegu uliyoipanda, itakuja kuota na kuzaa wakati wewe umeshakuwa mzee.
mbegu ulipanda. It will nourish and produce when you're old.
Kumbe ile mbegu uliwapandia watu wengi, hata kama wao hawatakukumbuka, hata kama wao watakuinukia kwa vita, lakini mbegu yako haiwezi kuoza ikapotea, itazaa matunda.
The seed that you germinate on many people, even if they don't remember you, even if they come for the battle, but your seed will never rot, it will never lose, but produce fruits.
Yesu Kristo,
Jesus Christ,
hakuna mtu amevunja historia ya Yesu.
there's no one who has broke the record of Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa willing.
Why? Because many, and he said, this work that I've done today, you do more than
Akasema, kazi hii niliifanyayo mtaifanya nyinyi na zaidi. Kitendo cha kusema hivyo, nataka nikwambie kwenye historia ya maisha yako hakuna mtu atavunja historia yako.
the action of speaking that. I want to tell you, in the history of your life, there's no one who will break your record.
Utaendelea kuwa juu tu.
You will be on top only.
Lakini ukizuia watu wasikuzidi, ndo unaporomoka na watu wanakupita kama umesimama.
But when you stop people to be more than you, you tolerate and people pass you and they stand.
Mtume Paulo anasema kwenye kitabu chake cha vya Injili, vitabu vya Paulo wa Galatia sura ya 4
Apostle Paul said, Galatians chapter 4,
mstari wa 18 19.
verse 18 to 19.
Mstari wa 18 19.
Wagalatia sura 4 mstari wa 18 na 19.
Ndio.
Biblia inasema, navyo ni vizuri kuonewa shauku katika neno jema siku zote,
Naam. Navyo ni vizuri kuonewa shauku katika lililo jema siku zote, wala sio wakati nikiwapo mimi pamoja na nanyi tu,
wala si wakati nikiwapo mimi pamoja nanyi tu, vitoto vyangu
vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu
ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani
mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
yenu. Amen.
Mtume Paulo anasema anatamani sio tu mema, sio tu wakati yuko nao, ila hata akiwa hayuko nao, anatamani hao watoto Kristo aumbike ndani yao,
Apostle Paul says he wishes not grace only, not the only time that has, even the time that he has. He wishes these children, Christ, to be formed within them,
afanyike na aumbike ndani yao.
to be formed and created within them.
Mzazi yeyote anatamani kumuona mtoto wake amekomaa.
Any parent wishes to see a child being strong.
Kama ni binti yake anatamani amuone amesoma chekechea, anakasaidia kukabebea maziwa, kanaenda la kwanza, anamaliza la saba, mama anashangilia, mtoto wangu amemaliza primary school.
If it's a baby girl, to be educated from nursery, hold, got standard 1, standard 7, finish. The mother rejoices that my child is educated in primary school, wishes to see her in primary, form 1, form 2.
Anatamani amuone anaenda form 1. Anapofika form 1, form 2, anaona haitoshi, anafurahia.
It is not enough, is to rejoice.
Anatamani amemaliza form 4, anashangilia, anaona mtoto wangu amemaliza form 4.
Wishes to finish form 4, rejoice again. I say, my child has finished form 4.
Anamuona anaenda form 5, form 6, anashangilia.
I say, going to form 5, form 6, rejoices too.
Akishindwa kwenda chuo, mama afurahi, mzazi afurahi.
When he fails to go to university, the parent doesn't rejoice.
Anasema mtoto wangu amemaliza tu form 6, hajaenda chuo.
My child has finished form 6, he hasn't got to university.
Lakini kuna mwingine mtoto wake amemaliza la 4, hajaenda la 7.
But there's one has finished his standard 4, he will not go standard 7, others ended standard 7.
Mwingine ameishia form 2, lakini hata huyu wa form 6 bado aliziki, hawezi kuridhika.
Even the form 6 is not satisfied. He cannot satisfy.
Anatamani mtoto wake aende mahali fulani.
Wish the child to go a certain place.
Akienda chuo kikuu akamaliza degree ya kwanza, anasikia mtoto wa fulani ana masters, anamwanza kumwambia mwanangu, huwezi kuapply ka masters na wewe.
When he goes to university, when he finishes first degree, he has a certain child having masters. My child can too apply for masters too.
Mtoto ana apply masters,
The child applies for masters and finish masters.
anamaliza masters, mtoto yuko hajapata kazi. Anasema jamani, mtoto wangu hajapata kazi.
He haven't been employed. My child haven't been employed.
Anaanza kuumia, anatoka kwenye mambo ya elimu, anaumia mtoto, anasema natamani mtoto wangu Kristo aumbike ndani yenu.
Start to get hurt. Getting hurt a child. I wish my child, Christ, to be formed within her.
Maana yake ufikie utimilifu wa Yesu Kristo, ufikie hatima iliyo njema.
To complete the Jesus Christ. You finish the destiny.
Anaanza kusema mtoto wangu jamani, mbona haoi?
My child does not get married.
Mbona haolewi?
Why doesn't get married?
Mbona umechelewa? Wewe huoni wachumba mwanangu?
Why are you late? Don't you see the fiancé?
Wewe hawakuoni mwanangu? Natamani nione mme wako.
I wish to see your husband.
Natamani nione mme wako.
I wish to see your husband.
Mzazi akiona binti yake anashangilia, jamani, mtoto wangu anaolewa, mtoto wangu anaoa.
When a parent sees and rejoice, my child is getting missing.
Sasa mtoto anakaa, hakuna katoto, anaanza kusema, hii mwanangu, mbona mmeoana tu?
The child, no child. My child, why
Mbona mke wako hazai, una shida mwanangu?
aren't you bearing children?
Tena anaanza kuumia na lingine.
Start to get hurt within.
Anaumia tena. Kumbuka hapo aliumia amemaliza shule.
Get hurt. Remember you hurt before you got the child.
Aliumia akiwa hana kazi kapata kazi. Aliumia hajaoa hajaolewa, ameolewa sasa.
You got hurt before you got married.
Anaanza kuumia. Jamani hata mimi sina kama mtu kakurusharusha hivi, kakunichokoza, kakuvunja miwani yangu, kakungoa kichwa changu nikiwa nimekaa kanisani akachomoa wigi langu.
I don't have even a child, grandchild to joke with me.
Jamani. Kakitokea katoto kajuku asema, "Hii jamani sasa muone haka kamekua."
When a child comes out, this one is already grown up.
Anasema sasa huyu si amekua, hata siwezi kucheza naye.
This one's grown up. I cannot play with her anymore.
Huyu kaishakuwa kama mimi huyu sasa. Huyu kawa Thomas. Jamani huwezi kubeba kengine sasa.
He has been Thomas. Can't you carry another one?
Tuletee kengine.
Bring for us another one.
Akibeba nyingine mimba akazaa kengine, lakini anasema, jamani viwili tu, viwili.
When he carries another one, only two.
Viwili tu mwanangu, viwili.
Only two, my child.
Viwili kama macho.
Only two like eyes.
Wakienda wakimaliza sasa, jamani wajukuu zangu, watoto wako jamani wameanza la kwanza.
When they go and finish it. My grandson, they've started grade 1
Anasema hao wasome. Anaanza kuwaonea tena uchungu watoto wa watoto wake. Na wenyewe anaenda nao.
and feeling hurt because of their children of their children.
Mtume Paulo anasema, sio wakati nilipo pamoja nanyi tu, hata wakati nitakapokuwa siko na ninyi, natamani navionea utungu vitoto vyangu mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Apostle Paul says, not only the time that but the time that I'm not with you, I wish until Christ be formed within, until the destiny of the generation to see, even if I'm not in the world, I wish to see Omega continue.
Maana yake mpaka hatima ya vizazi vyenu niione, hata kama sipo ulimwenguni. Natamani niwe naona Omega inaendelea, natamani nione watu wanafanikiwa, natamani nione wajukuu wako wanaenda mbali, natamani.
I wish to see people prospering. I wish to see grandson going farther. I wish.
Sema unaandaliwa tangu mtoto. Sema unaandaliwa tangu mtoto.
Say you are prepared from childhood.
Kwa ninakuandaa.
I prepare you.
Mzazi anaandaa mtoto wake kuwa mtu fulani.
The parent prepare a child to be a certain person.
Kama wazazi wa kimwili wanaweza kuandaa watoto wao ili wawe na elimu za dunia, si zaidi baba wa kiroho kuandaa nyie muwe watumishi wa Bwana, kuandaa nyie mwende mahali pakubwa, kuandaa nyie muwe na hatima nzuri.
Even the biological parents, they can prepare their children to have education of the world. More than prepare to be the servants of the Lord, to go to the great levels, to have the great destiny.
Natamani kuona hatima yako iliyojaa neema, natamani kuona nyota yako inayoangaza kila kona ya dunia, natamani kukuona ukiwa hauna mipaka.
I want to see your destiny that within grace. I want to see your star that shines every corner of the world. I wish to see you not when you don't have limitations.
Sasa unakula matunda, unakula faida.
You eating the fruits, you eat the profit.
Wakati wapo mtoto, ukionywa unaona unasumbuliwa, ukielekezwa unaona kumbe ninakuandaa.
The time you're a child, you are one, you feel you're troubled. You start and prepare you.
Unaandaliwa tangu utoto.
You are prepared from childhood.
Ufalme wa giza unaandaa watu wake tangu watoto.
The darkness kingdom, the child will be taught witches, the covenants.
Katoto kana mwaka mmoja kanaanza kufundishwa uchawi, kanaanza kufundishwa maagano, kanaanza kufundishwa mambo ya ajabu.
They start to be taught wicked things since childhood is prepared to be a sorcerer,
Tangu katoto kanaandaliwa kuja kuwa kachawi maarufu, kanaandaliwa kuja kuwa kakahaba maarufu, kanaandaliwa kuja kuwa kaiba waume maarufu, kuja kuwa kaiba wake maarufu.
to be prepared to be a prostitute, to be prepared to be a
Kanaandaliwa tangu utoto.
to prepare since childhood.
Lakini wewe hujaandaliwa tangu utoto.
But you prepared since childhood.
Umeandaliwa kwenye liturujia, umeandaliwa kwenye dini, umeandaliwa kwenye ibada za dini, za mapokeo, za liturujia.
You be prepared from liturgy. You prepared from religion. Prepared from worship, from religion.
Haujaandaliwa kwenye wokovu wa Yesu Kristo.
You have not prepared for salvation of Jesus Christ.
Haujaandaliwa kwa ajili ya kufikia utimilifu wa Kristo Yesu.
You are not prepared to become completion of Jesus Christ.
Umeandaliwa kipaimara, umeandaliwa katekista, umeandaliwa huko Roma.
You are prepared for communion. You are prepared for catechist. You are prepared in Rome.
Haujaandaliwa kwenye wokovu, haujaandaliwa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako.
You are not prepared in salvation. You are not prepared to have Holy Spirit within you.
Kumbe unaandaliwa tangu mtoto.
You are prepared since childhood.
Umeandaliwa kuwa nani tangu utoto?
Whom you have been prepared since childhood. But it is there.
Sasa ukiangalia vijana wa siku hizi, hata wahubiri wa siku hizi wanatembea na huu ujana huu.
Whenever I look to the youth of today, even the preachers of today, they walk in the youth.
Kwa nini? Kwa sababu ni generation ya sasa hivi, sio generation yetu ya miaka ya 70 huko.
Why? Because it is the generation of now, not the generation of 1970s.
Unaandaliwa tangu, muulize jirani yako, umeandaliwa tangu utoto kuwa nani?
You are prepared from childhood. Are you prepared from childhood? Engineer.
Eti umeandaliwa tangu utoto kuwa nani?
Whom are you prepared since childhood?
Hata wengine hata hawajui waliandaliwa. Yaani unakuwa kuwa tu. Hujui hata unatakiwa kuwa nani. Unakuwa tu, unasoma uraia, ukifeli mama yako anakuambia hebu hivi hata sayansi uelewi elewi, hebu jaribu na hii.
You are growing you study. When you feel it, you don't even understand science.
Ukienda hivi, wewe chagua tu A B.
Try this.
Yaani unakaririshwa, hujui kuandaliwa kuwa nani.
You don't know how to prepare to be.
Mungu anipe neema na mpango wa kuanza kuandaa watu, mainjinia, matechnician, manani tangu wana mwaka 4 3.
God give you grace. I have a plan to prepare engineers, technicians since 4 years, 3 years.
Tunataka tuanze kuandaa watoto wenye teknolojia tangu wadogo.
We want to prepare children of technology since childhood.
Kama wachawi wanaandaa virogaji, katoto kadogo kanaandaliwa kuwa kachawi.
If the sorcerers prepare since childhood, a young child prepared to be a sorcerer
Shangaa katoto kadogo kanakuja kutembelea. Kaambia bibi, hebu fumba macho.
and come to visit your grandmother. Close your eyes.
Ukifumba hivi, mmepa. Bibi umesikiaje?
What have you here, grandma?
Kumbe kachawi.
Is a sorcerer.
Martin Luther alianzisha kipaimara, alikuwa amelenga watoto kushinda
Martin Luther established the confirmation for the youth to win.
mashuti ya shetani wayapangue, mashuti ya adui wayapangue.
The troubleshoot of the enemies to disarrange them.
Lakini mbona yamewagonga? Muulize jirani yako, shuti alijakugonga wewe kweli wakati umemaliza kipaimara? Shuti alijapita na wewe? Haleluya.
Hallelujah.
Tangu utoto
Since childhood.
unaandaliwa tangu.
You are prepared from childhood.
Angalia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza
Go in the book of Jeremiah chapter 1,
mstari wa 5.
from verse 5.
Unaandaliwa tangu utoto.
You are prepared from childhood.
Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio. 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 Ehe. Yeremia anaandaliwa tangu utoto kuwa nabii wa mataifa.
Jeremiah is prepared from childhood to be the prophet of the nations.
Wahindi wenzetu Wahindi, unaona wanafanya biashara ya Wafilisiki.
Our fellow Indians, from the child of Indian from 3 years, 4 years,
Tangu mtoto wa Muhindi ana miaka 3 4, yani tangu mtoto wa Muhindi ana mwaka mmoja miwili, anaendaga dukani kucheza cheza na bidhaa za duka.
a child of Indian of 3, 1 years, go to the shop and play with the things of the shop.
Mtoto wa Wahindi wadogo wanaingizwa kwenye biashara.
The children got into the business 5 to 7 years.
Akiwa na miaka 5, 6, 7 anatoka shule anakuja kuuza. Katoto ka Kihindi kadogo kanauza dukani.
From school, come and sell. The child of Indian is small.
Kanaandaliwa kuwa kafanya biashara. Wewe kwako umemwandaa kuwa nani?
They are prepared to be the businessman. What have you prepared your child for?
Kuwa mama wa nyumbani, kujua kupika tu.
To be the housewife, to know how to cook only.
Wewe upikage pilau, unajua kupika pilau? Pika.
Do you know how to cook pilau?
Umwandai kwenye maisha, unamwandaa kuwa mpishi.
You prepare her to be a cook.
Unamwandaa tu. Kule nilikotoka Uislamu kuna madarasa inaitwa madrasa.
You just prepare her. Islamic, there is madras.
Madrasa. Madrasa mnaanza kwenda madrasa mkiwa na miaka 5.
You go for madras from 5 years, you start to be prepared.
Mnaandaliwa. Miaka 5 mnafundishwa dini ya Kiislamu, madrasa.
5 years are prepared to Islamic religion.
Na ukiingia kwenye Uislamu hata kama ni mkubwa unaanza na madrasa.
And when you enter in Islamic, you start with madras.
Unaandaliwa.
You are prepared.
Lakini je, Omega, watu wetu tunawaandaa?
In Omega, do we prepare our people?
Watu wetu tunawajenga?
Do we build our people?
Na je, tukisema ianze hapa madarasa ya Yesu Kristo, madarasa ya wokovu, wengi hamyataki.
When we start the lessons of salvation, you don't want.
Sasa tuko busy, tafuta hela. Sasa wakuwapata ni wakina nani? Tunataka tuanze na watoto miaka 12 mpaka 16, 17, 18.
We want to start with the children from 10 years, 12 years, until 16 years, 17 years to 18 years.
Kipa imara wa kiroho.
Spiritual confirmation.
Ili hawa ndo itakuwa generation ya Omega. Huku ndo tutawapata manabii, huku ndo tutawapata waombaji, huku ndo tutawapata ushers, huku ndo tutawapata waimbaji, huku ndo tutawapata watu wenye mzigo na Omega watakaopanda milimani na kuomba.
To know the generation, realize the generation of Omega, it's where we get the prayer warriors, it's where we get the usher, it's where we get the prophets and singers, it's where we get the people with the Lord that will stand on the mountain and pray because they are prepared since their childhood.
Kwa nini? Kwa sababu wameandaliwa tangu utoto. Amen. Hakuna mpira wa shetani, hakuna shuti ya shetani inavuka.
There is no short of a devil that crosses over, because the devil knows the plan, knows the rules, knows the way to enter and getting out.
Kwa nini? Kwa sababu anajua mbinu, anajua kanuni, anajua namna ya kuingia na kutoka, anajua namna ya kupangua kiroho.
He knows how to disarrange and arrange.
Au anakuwa na vision.
They have the vision.
Akilala hivi kwa sababu ni wa spiritual, ni kipa imara wa spiritual.
When they sleep, because they're spiritual, it's a confirmation spiritually.
Akilala yeye roho yake hailali, roho yake inaweka kama dishi na nasa.
When they sleep, just whenever sleep, it becomes just the dish that attracts this that.
Akiamka anamwambia mama nimeota. Baba nimeota. Kuna kitu fulani nadhani sio kizuri.
Father, I'm dreamt. There's something that is not good.
Nimekosa amani. Ameshajua maana ya ndoto zipi zinatafsiri. Maana ya ndoto ipi ikimkosesha amani nini afanye.
It means,
Akamwambia baba naomba tuombe.
listen, Father would ask,
Kuna kitu sio cha kawaida. Baada ya siku kadhaa mnasikia kuna kitu kweli kimetokea.
after a few days, there are things that have happened.
Mnasema hey, mtoto alisema.
The child said, and that is spiritual confirmation.
Ndo kipa imara wa kiroho. Ana uwezo wa kulinda wazazi, ana uwezo wa kulinda kanisa, ana uwezo wa kulinda familia, ana uwezo wa kulinda masomo yake, ana uwezo wa kulinda biashara yake, ana uwezo wa kulinda kazi yake aliyoajiriwa.
He has the ability to protect the parent. He has the ability to protect the church, protect his education. Has the ability to protect his business. He has the ability to protect the business for the...
Shetani asipokonye wala kuiharibu. Sema umeandaliwa tangu mtoto.
Say you're prepared since childhood.
Sema nimeandaliwa tangu mtoto.
Say, I'm prepared from childhood.
Sema unaandaliwa tangu utoto.
You are prepared from childhood.
Yeremia anaandaliwa kuwa nabii tangu tumboni.
Jeremiah is prepared to be a prophet since from the womb.
Na kabla hajatoka anatengwa, to set apart to be a prophet.
And before he's set apart to be a prophet.
Wewe umeandaliwa kuwa nani? Hatuandaliwi.
We don't look on the body.
Hatuandaliwi.
We are not prepared.
Hata kazi unayofanya uliibuka nayo tu, na inawezekana sio uliosomea.
Even the job that you do, you just came up with it. That it means you haven't worked for it.
Tulio wengi hapa unakuta amesomea kitu kingine na anafanya kitu kingine.
Many we are here are doing certain things, studying another thing.
Mhasibu ni mwanajeshi. Ulitakiwa tangu utoto upigwe kung fu, upige ngumi kwenye moto.
From childhood, we were striking.
Unaandaliwa kuwa mwanajeshi, lakini tu umeibuka kumetokea nafasi huko jeshini, unasema hebu mpeleke na yeye.
You are prepared to be a soldier,
Umeenda mhasibu mwanajeshi. Mwanasheria askari polisi.
a lawyer is a doctor.
Bwana, tumemaliza sheria, umekosa kazi, kuna nafasi za polisi. Mzee nifanyie mpango niingie tu.
You have missed a job, go for police.
Mwanasheria kaingia polisi.
A lawyer going for police.
Daktari, bwana nimekaa muda mrefu sijapata kazi.
A doctor,
Sasa kwa sababu unamsumbua mzee wako, captain bwana, nitafutie kijana wangu humo jeshini. Mtafutie, tafutie. Lakini uliandaliwa kuwa mwanajeshi miaka yote.
but you were you prepared to be a soldier those years?
Uliandaliwa kuwa daktari wa binadamu.
You were prepared to be a doctor.
Lakini kwa sababu umekosa kazi, mama niangalie, wewe umeandaliwa kuwa nani?
But because you have missed job,
Hakuna nafasi huko TRA, kwa tutafutie huko kidogo TRA.
whom are you prepared for? There's no position TRA, but you haven't studied for TRA things.
Lakini hujasomeaga hayo ya TRA. Ulisomea mengine. Ndio maana mnatuharibia taifa na nchi, kwa sababu mlioko kwenye nafasi wengi sio professional zenu, mliingizwa na ndugu zenu, hamjasomea, mmejiendelezea huko huko.
You studied other things. And that's what destroying and damaging things in the nation, because many of them are not professionals. You haven't studied there.
Hujaandaliwa kufanya hicho, ila umeingizwa.
You aren't prepared to do that, but you have made to do that.
Hatuwezi kuendelea kama nchi.
We cannot move on as a country.
Lazima watu waandaliwe tangu watoto.
People must be prepared from childhood.
Kuna watu wenye professional wameandaliwa tangu watoto.
There are people from professions that are prepared from childhood.
Sema umeandaliwa tangu utoto. Yeremia anaandaliwa kuwa nabii tangu utoto.
Jeremiah is prepared to be a prophet from childhood.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo niliposema,
Niliposema
Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu
Akaniambia usiseme mimi ni mtoto. Utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nao. Usiogope kwa ajili ya hao, maana mimi niko pamoja
Do not be afraid.
nawe, nikuokoe, asema Bwana.
ili nikuokoe, asema Bwana.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa ya mataifa.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa. Angalia, Yeremia ana 12 years.
See Jeremiah,
That time Jeremiah,
wakati ule Jeremiah
he was 12 years.
alikuwa na miaka 12.
Lakini Mungu anamuonyesha ameandaliwa tangu mtoto.
But God shows him is prepared from childhood.
Na anasema nitatia maneno yangu kinywani mwako.
That I keep my words in your tongue.
Leo tunataka watu speakers.
Today, we want the politicians that have wisdom.
Napata wanasiasa ambao wana hekima, wametengenezwa kuwa wanasiasa tangu utoto.
They are made to be politicians from childhood.
Maana leo unakuta wanasiasa wanaongea vitu vya ajabu kwa sababu ameingia kwa ajili ya maisha, sio mwanasiasa tangu utoto.
Today, the politicians speak weird things because he entered because of the life, not from childhood.
Wewe ni dereva, umeandaliwa kuwa dereva wa kiongozi tangu utoto.
You are a driver. Are you a driver from childhood?
Ujui kanuni zako, na unaongea ovyo, unafukuzwa kazi, alafu tuje tukuombee.
You don't know your regulation that you sacked.
Umeandaliwa tangu utoto.
Are you prepared from childhood?
Leo mnasema wachungaji hawana discipline, hawana nidhamu.
You say the pastors have no discipline.
Waimbaji sio hawana nidhamu, si vijana watulii kanisani.
The gospel singers have no discipline. They don't set.
Sisi wa baba tumewaandaa watoto kuwa wa kanisani tangu watoto.
We fathers, have we prepared the children from childhood to be singers, to sing from the church?
Tumeandaa waimbaji waimbe kanisani tangu utoto. Tumeandaa wachungaji wawe wachungaji tangu utoto.
Have we prepared the pastors from the church?
Mtu alishaenyeka huko duniani, amepiga kazi migodini, amehangaika maisha, ameshapiga na watoto wa kutosha. Sasa anasema nasikia wito.
And say, feels a call.
Hajaandaliwa kidogo, nasikia kuanza kanisa.
You haven't prepared.
Yaani unajua sisi wachungaji tunatumia sana muda mwingi na nyinyi kuliko watoto wetu.
You know, as pastors, we use our most of our time with you more than our children.
Huo ndio ukweli.
And that is the truth.
Wachungaji hatuonekani nyumbani.
Pastors are not seen at home.
Tunasahau tuna watoto nyumbani.
We forget children at home
Muda mwingi, yani wewe ukinipigia simu unataka maombi.
most of the time.
Na binti yangu pale nyumbani anasema mimi najisikia naumwa, naambia wewe jiombee. Unaumwa nini? Nenda chumba cha maombi huko kaombe.
Lakini kwako nitapiga simu, nitakemea kwa jina la Yesu, wewe pepo unaitaka kushambulia muumini huyo, achia, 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 achia wewe, toka.
Okay? I'll call and pray and cast out in the name of Jesus.
Lakini watoto wetu, ukileta binti yako, mtoto wako amedrop masomo, kwa jina la Yesu, ilo pepo linaloingia kwenye ufahamu, toka.
But our children, when you bring your daughter, has stopped from studies.
Lakini kwetu mtoto wako akija amedrop masomo, unamchalaza, wewe unafeli kwa nini wewe? Lakini jiulize, lini umemwandaa?
But do you ask, when did you prepare her?
Lini umemshughulikia kama unavyoshughulikia watoto wa waumini?
When did you compel her as the children of your congregants?
Lini umemwombea?
When did you pray for her?
Wewe mzembe wewe, njoo hapa, njoo. Pa, wewe unasoma, nenda chumba cha maombi kaombe. Lakini mtoto wa muumini unamuombea kwa jina la Yesu, na nakutabiria wewe, mtihani ujao utapata A, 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 A.
But the child of a congregant, you pray for in the name of Jesus.
Wako ulishai mtabiria. Kwa unakuta watoto wetu wa kichungaji, wa kitumishi wanakuwa na huku tunapiga mapepo yanawashambulia, lakini hatuna muda wa kuandaa tangu watoto.
Now you find the children of the pastor, of the singer, the ministry, they grow. We strike the demons, they are from them. And we have no time to prepare for them since childhood.
Wakikua tu unaanza kusema, wewe ujue wewe utanitia aibu, wewe ni mtoto wa mchungaji wewe.
When they grow up, you shame me because you're a child of a pastor.
Usinitie aibu.
Don't shame me.
Lakini unakati unasema usinitie aibu, mtoto ana miaka 24 kashajifunza style hata haupo.
But the time you say, you shame me.
Ukiondokaga hawawekagi Haleluya TV, wanapiga baba anakuja, baba anakuja, Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Nasema, hey, mnaangalia nini? Baba tunaangalia shuhuda hapa. Baba shuhuda. Anasemaje huyu mama? Huyu mama tunaona kumbe ndo wameweka, wanakucheka. Ukiwapa mgongo tu unasikia mapiano. Hauna muda.
You have no time. You have no time.
Hauna nini? Sasa siku moja unaenda kualikwa kwenye sherehe au graduation, ndio kijana wako mtoto wa mchungaji anamaliza, au binti wa mchungaji wa prophet ndio yuko mbele anaongoza dancers, anazipiga mpaka unasema, huyu kazifunzia wapi hizi?
Then one day you are invited in a celebration or graduation. Your son, a daughter of a prophet.
Anazijulia wapi? Unasema huyu mbona ni muomba huyu sasa saa ngapi kapiga hizi staili?
At what time did he play these styles?
Kumbe ukumwandaa tangu toto.
You did not prepare her since childhood.
Wengi wazazi mnapigwaga na butwa.
Many parents are surprised.
Watoto wazazi wengi wa kirokole, nyewe mnafikiri mlivyo ndio watoto wenu. Kumbe hujamwandaa tangu utoto.
You haven't prepared her since childhood.
Wazazi tupo.
Parents, are we there?
Wazazi tupo.
Parents, are we here?
Wamama mpo.
Mothers, are we here?
Wababa,
Fathers,
mwambie jirani yako unaandaliwa tangu utoto.
tell your neighbor you are prepared from childhood.
Mwambie jirani yako unaandaliwa tangu utoto.
Tell your neighbor you are prepared from childhood.
Unaandaliwa tangu,
You are prepared from childhood.
unaandaliwa tangu.
You are prepared from childhood.
Mungu anamwandaa Yeremia na anaweka maneno kinywani mwake na anamwambia hivi, kila utakapokwenda nitakuwa pamoja nawe, asema Bwana wa majeshi.
God tells Jeremiah and keeps the words in tongue and tells him like this: anywhere you will go, I'll be with you.
Anasema nitakuweka juu ya mataifa.
The Lord of the, I'll go upon the nations.
Yeremia anaandaliwa kuwa mpiganaji wa vita tangu utoto.
Jeremiah is prepared to be a prayer battle from childhood,
Fikiria miaka 12 anatumwa kwenye mataifa, anaongoza, anasimamia.
coming from the nations, leading.
Leo kuna watu wana miaka 45, 50, 20 na kitu, hawawezi hata kusimamia taasisi yoyote.
Today, people have 45 years, 50 years, 20 something. They cannot even manage any organization.
Hata ukimkabidhi kusaidia kusimamia kiduka chako cha milioni 20, baada ya mwezi mmoja hana kitu na hela ionekane,
He cannot even manage a 20 million shop. After 1 month, he has nothing, no waste money to be seen.
kwa sababu hajaandaliwa kusimamia.
Because he has not been prepared to manage.
Unaoa mke, unamwambia sasa nimepata msaidizi.
You marry a wife and say, I've got to help.
Wewe umepambana peke yako, sasa biashara imekuwa, ngoja nioe mke, mke wangu akae duka hili na mimi nihamie Shinyanga huku Mwanza nikafungue biashara ya spare za magari, mke wangu aangalie.
The business has grown. Let me give my wife. And I shift to Shinyanga or Mwanza. And I open spare shop.
Ukimuweka
And when you keep her,
wewe huku huku unapambana na mimi sijui, hajui mahesabu kwa sababu hajawahi kuandaliwa kuwa mfanyabiashara.
you are there struggling. She does no accounts because she has never been prepared to be a businesswoman.
Duka unalomweka la milioni 100, 200, anaona tu hela zinaingia.
When you keep her in 200 million shop, they say,
Leo nimeuza milioni 7. Atachukua milioni yote ataipiga chakula, kuku, nini, wigi, kucha, kope, lipstiki, viatu.
Kumbe anasahau milioni 7 amedrop mauzo.
He forgets that 7 millions.
Yeye anaona nyingi kwa sababu hajaandaliwa.
He said many people because she was not prepared.
Milioni leo nimeuza milioni 20, anasahau ni msimu wa Krismasi, alitakiwa auze milioni 40.
It could be 20 million. Forgot that at Christmas he has to sell for 40 million.
Duka la milioni 200 kauza milioni 20, anakupigia simu. Yaani milioni hela nyingi kweli leo. Sasa na wewe unaona tusigombane na yule mama. Anambia, hongera mke wangu, ila jitahidi.
Let us not fight.
Nijitahidi nini?
Congratulate my wife.
Yaani wewe hata unaga kusifia. Nimeuza milioni 20, naambia nijitahidi. Tena hapo milioni 6, 5 nimetuma mwanzo. Krismasi tununue na mbuzi na mwaka huu tunakataa, lazima utupeleke Serengeti. Sisi na watoto mnao 4, yeye 5 na wadada wa kazi 2 na mko 8.
This year, we must go to Serengeti.
Anataka muende Serengeti, kichwa kimoja kulala dola 160 200.
You are 8, and she wants you to go to Serengeti to sleep with $6.
Anataka 8 muende kwa sababu anaona zipo na hauna namna ya kumwambia.
And there's no way to tell.
Anasahau ukitoa mtaji faida ni milioni 5 au 2, zote mnaenda kuzila,
When you take away capital, profit is 5 million.
zinaisha.
And finish up.
Mwaka mmoja wa pili duka la milioni 200 lina milioni 7 au 10.
First year, second year, a shop of 200 million.
Kwani kwa sababu hajaandaliwa tangu utoto kuwa mfanyabiashara, hajaandaliwa tangu mtoto kuwa mama wa huduma, hajaandaliwa tangu mtoto kuwa mchungaji.
Why? Because she wasn't prepared from her childhood to be a businesswoman. She was not prepared from childhood to be a mother of ministry. She was not prepared from childhood to be a pastor.
Sio, mnanielewa? Muulize jina lako, unaelewa?
Ask your neighbor, do you understand?
Muulize umeandaliwa?
Are you prepared?
Muulize umeandaliwa wewe?
Are you prepared? Since childhood.
Unaandaliwa tangu
You are prepared from childhood.
utoto haumaanishi miaka. Wangapi wako tayari nitengue mabaya ulioandaliwa tangu utoto alafu tuandae mema?
How many are ready to overturn?
Kuna watu wameandaliwa tangu utoto kuteseka.
There are people who are prepared from childhood to be tormented.
Tangu utoto wamekuandaa uwe mteswaji.
From childhood
Tangu utoto anakuandaa uwe mtu wa machozi.
to be a tormentor. You are prepared to be a person of tears, be a person of anger.
Tangu utoto anakuandaa uwe mtu wa kukasirika. Tangu utoto unaandaliwa uwe mtu wa kupoteza vitu.
You are prepared for a person to lose things.
Unateswa.
You are tormented.
Kitabu cha Yohana anasema huyu alikuwa kipofu tangu mtoto mpaka na miaka 40.
He was blind since child to 40 years and met with Jesus when he was 40 years.
Anafika anakutana na Yesu akiwa na miaka 40. Yesu anamwambia unataka kuona? Ndio, pokea kuona.
And Jesus asked him, do you want to see?
Akaona. Wakamwambia wewe, huyo aliyekuponya kuwa kipofu, huyo sio wa kweli.
Receive healing and see.
Kwanza anajiita mwana wa Mungu, sio mmoja.
And the ones who are healed is not a real one.
Akasema iwe hajatoka kwa Mungu mimi sijui,
Whether he has come from God or not, I don't know.
iwe ni wa uongo mimi sijui.
Whether it's by deceiving, what I know, I was a blind man and now I can see.
Nachokijua nilikuwa kipofu na sasa naona. Lakini huyu mtu kapata shida tangu utoto, tangu kuzaliwa.
But this person has been afflicted from childhood, since her birthhood.
Na wanafunzi wanamuuliza ni nani kati yao aliyetenda dhambi, yeye mwenyewe au wazazi wake?
And the disciples asked him, who among them he has sinned? Is he the one or his parents too?
Kumbe adui alimwandaa tangu utoto, na Mungu akaruhusu aandaliwe kwenye udhaifu na mateso tangu utoto, ili mwana wa Adamu aje ajitukuze kupitia huo shida hiyo.
The enemy has prepared us since childhood, and God allowed to be tormented from childhood for a man of Judah to come to be glorified.
Lakini kwenye Marko 9 tunakutana na mwingine aliyeandaliwa tangu utoto
But Mark chapter 9, we meet with another one who was prepared from childhood to have leprosy.
kuwa na shida ya kifafa, mstari wa 20 21. Anakutana na Yesu anamwambia mtoto wangu ameteswa tangu utoto.
Met with Jesus as my child has been tormented from her childhood.
Kuna watu umeandaliwa na ufalme wa giza bila wewe kujua.
There are people prepared from darkness kingdom.
Umeandaliwa na ufalme wa kuzimu bila wewe kujua.
You are prepared from the hell kingdom without knowing to be a person of tears, or be a person of passing temptations.
Kuwa ni mtu wa machozi, kuwa ni mtu wa kupita kwenye majaribu. Unaandaliwa kuishi maisha ya matatizo, kuishi maisha yasiyokuwa na furaha maisha yako yote.
You are prepared to live the life of afflictions, the life of sadness always.
Leo kila andalio baya lililoandaliwa kwenye maisha yako ninalitengua kwa jina la Yesu.
Today, any preparation that is prepared in your life, I disconnect in the name of Jesus Christ.
Ninakuandaa uwe mwema kwa jina la Yesu.
I prepare for you.
Yeah, pokea maandalizi ya kiroho.
Receive preparation spiritually.
Amen. Hey. Soma.
Marko sura 9 mstari wa 20 na wa 21.
Mark chapter.
Ndio.
Biblia inasema wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa,
Ehe. Wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa, akitokwa na povu.
naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini?
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini?
Akasema, tangu utoto.
Anasema tangu utoto.
Amen.
Tangu utoto.
Huyu aliandaliwa kupata magonjwa tangu utoto.
This is prepared to get disease from childhood.
Kuna watu wamekuandalia sukari tangu utoto, wamekuandalia kifafa tangu utoto, wamekuandalia pressure tangu utoto.
You prepared diabetes. They have prepared leprosy for you since childhood. They have prepared pressure for you since childhood.
Inasubiria tu muda ukifika ianze kuoperate.
They just wait to reach a certain time to operate.
Wamekuandalia mabaya, uchungu, maumivu, shida na kudharauliwa tangu utoto.
They have prepared evil, bitterness, pain, afflictions, and to be underestimated since childhood.
Unapambana, kumbe umeandaliwa hayo matukio tangu utoto.
You struggle while you are prepared from childhood.
Leo chochote kilichoandaliwa tangu utoto ninakitengua kwa jina la Yesu.
Today, anything that was prepared from childhood, I disarrange them in the name of Jesus.
Ninakitengua kwa jina la Yesu.
I disconnect in the name of Jesus.
Ninakibatilisha kwa jina la Yesu. Chochote walichokiandaa kibaya dhidi ya watoto wako, walichoandaa mabaya, walioandaa meza ya mabaya tangu utoto wako, waliokuandalia wewe na watoto wako, ninatengua kwa jina la Yesu.
Anything was prepared evil, that prepared evil, the evil table from your childhood. They have prepared you and your children. I cancel in the name of Jesus.
Don't kill your enemy
Usimuue adui yako.
ili Yesu ajitukuze.
For Jesus to glorify himself, because God wants to prepare the table before your rebels.
Kwa sababu Mungu anataka kukuandalia meza mbele ya watesi wako. Biblia inasema nimeandaa meza mbele ya watesi wako.
And the Bible says, I prepare the table before your rebels, that your rebels not see you, that your transformation, they cannot know Jesus.
Watesi wako wasipokuona transformation yako hawawezi kumjua Yesu. Inabidi wasife mpaka waone umefanikiwa.
They must not die until they see you prospering.
Wakati walisema hautafanikiwa mpaka waone mafanikio yako.
The time they say you won't prosper until they see your prosperity.
Na kuambia hivi, watesi wako hawafi mpaka waone hatima yako.
I say again, your rebels will never die until they see your destiny.
Yes. Tell your neighbor, say, my future will answer my enemies.
Mwambie jirani yako, itajibu maadui zangu.
Yes. Tell your neighbor, say, my future will answer my enemies.
Mwambie jirani yako, itajibu
Your future will answer your enemies.
baadaye yako, itamjibu adui yako.
You have a great future. Don't worry.
Unayo baadaye kubwa, usiwe ogope, usiwe na wasiwasi.
You have a great future. Don't worry. I see a great future on you.
Naona baadaye yako kubwa,
My daughter, my son, overcome your challenge.
mwanangu, mwanangu,
Because your tomorrow, your tomorrow, your tomorrow, your tomorrow is the tomorrow of your testimony.
kwa sababu kesho yako, kesho yako, kesho yako, kesho yako ni kesho ya ushuhuda.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi, shinda majaribu yako.
Overcome your challenge. This is a few, very, very, very few days.
Ni siku chache tu.
Anything,
Chochote kile, chochote kile cha Mungu
anything from God is consistent to happen.
kinatakiwa kitokee,
But anything from Satan is inconsistent to happen.
lakini kila kitu kutoka kwa shetani hakitakiwi kutokea.
Haya unayoyapitia leo yanaimarisha imani yako.
All this you're passing through, they are testing your faith.
Your future is so powerful, is so grateful, is so wonderful, is so bright.
Baadaye yako ni ya nguvu sana, ni kubwa sana, ni nzuri sana, ni ya kung'aa sana.
Shike mkono jirani yako.
Hold your neighbor's hand.
Mwambie kila mabaya yaliyoandaliwa kwako
Tell all evils that are prepared for you from your childhood, we are going to cancel them.
tangu utoto tunayabatilisha. Mwambie kesho yako ni ya baraka.
Say your tomorrow, it is of blessings.
Biblia inasema na wawazia mawazo mema na kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho.
And the Bible says, I think of good things and give you hope in your ultimate days.
Hamaanishi mwisho kufa, anamaanisha mwisho kesho yako.
It doesn't mean to die. It means you are tomorrow.
Siku yako ya kesho
Your tomorrow, your days tomorrow.
anakuwazia mema.
It thinks of you well.
Esther alikuwa ameandaliwa tangu utoto kuwa mkombozi wa Wayahudi.
Esther was prepared from childhood to be the leader of the Jews.
Na nataka nikwambie, ukiandaliwa tangu utoto, shetani na yeye atapambana na wewe tangu utoto.
And I want to tell you, when you are prepared from childhood, the devil will struggle since childhood.
Musa aliandaliwa tangu utoto kuwa mkombozi wa taifa la Israeli.
Moses was prepared from childhood to be the leader of the Israel, and Pharaoh was searching to kill him.
Na Farao alitafuta Musa kumuua. Yesu Kristo aliandaliwa tangu mbinguni aje, na akaandaliwa tangu utoto awe mwokozi na mkombozi wa maisha yetu.
Jesus Christ was prepared from heaven to come. He was created from childhood to be the savior and redemptor of our lives.
Lakini Herode alimtafuta Yesu.
But Herod searched for Jesus.
Walioandaliwa kuwa great people, kuwa prominent person in the world.
The ones who were prepared to be great people, kuwa watu wakubwa duniani.
Walioandaliwa kuwa prominent person in the world,
The ones who were prepared to be the prominent people.
maisha yao ya utoto huwa yamejaa challenge, yamejaa trials, yamejaa rejection, disappointment, stagnation.
Their childhood life had a lot of challenges, had trials, had a lot of rejection,
Kwa sababu shetani huwa anajua this is a great person, this is a great man, this is a great person, this is a great people.
because the devil knows huyu ni mtu mkubwa, huyu ni mtu mkubwa, huyu ni mtu mkubwa, huyu ni watu wakubwa.
Anapambana na wewe tangu utoto.
So he's struggling with you from childhood.
Ishara ya kwamba umeandaliwa tangu utoto kuwa mtu mkuu ni vita unayopambana nayo tangu utoto.
The sign that you're prepared from childhood to be a great person is the battle that you're struggling from childhood.
Hiyo ndio alama sahihi kwamba wewe umeandaliwa kuwa mkuu tangu utoto.
And that is the clear sign that you're prepared to be a great person from childhood.
Ishara ya kuwa umeandaliwa kuwa na destiny marriage tangu utoto ni ile tu umeolewa, vita inakuwa kubwa kwenye ndoa yako.
The great sign that you're having a great destiny from childhood, it is when you're getting married, the battle great
Ni ile tu umeokoka, vita inakuwa kubwa kwenye ndoa yako.
the time you're born again, the battle becomes greater in your marriage because your salvation in the marriage, it's going to give the brighter destiny in your marriage katika maisha yako.
Ujue wokovu wako kwenye ndoa ndio unaoenda kuipa brighter destiny your marriage and your family. Before hujaokoka, mlikuwa mnatoka out na mme wako, mnakula, mnakunywa, mnalewa pombe, mna have fun, mnatumia hela,
Before you eat, you drink, you alcohol, you have fun, you use money,
mnaenda kanisani, kanisa tu mnaingia muda wowote, hakuna chochote unakireceive.
you go to the church, you enter the church anytime, there's nothing that bothers you.
Lakini siku ulipoingia kwenye kanisa lenye moto, ndo vita kubwa ilianza.
The time you entered in the fire church, the great battle started.
Jua kabisa hapo ulipo ni mahali sahihi.
You should know where the place where it's the great, I mean the right place.
You have a great destiny. You have a great destiny. You have a great future.
Una hatima kubwa. Una hatima kubwa.
Hallelujah. Yes, adui wengi ametuandaa kuwa watu wa ajabu duniani.
Enemies are prepared to be weird people, to end up in poverty.
Ametuandaa kumaliza mwisho wetu kwenye umaskini. Ametuandaa kumaliza kwenye aibu. Shetani anakuandaa tangu utoto umalizie aibu.
You are prepared to end up in shame. From childhood shame.
Mimi ninakuandaa tangu leo utoto wako wa kiroho umalizie kwenye heshima.
I prepare you from today, your child spiritual, to end up in honorable.
Esta sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7.
Ndio.
Biblia inasema, basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bini Yairi bini Shimei bini Kishi wa kabila ya Benjamin, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua.
Ndio. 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 Naam. Naam. Ndio. Yes. Naam.
Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake.
Hadasa, yani Esther, binti wa mjomba wake. Kwa hiyo Esther alikuwa mtoto wa nani? Wa mjomba wa nani? Wa Mordekai. Kwa hiyo Mordekai alikuwa ni mtoto wa shangazi wa Esther. Mordekai alikuwa anazaliwa na shangazi yake Esther. Kwa sababu baba yake na Esther, Mordekai alikuwa anamuita mjomba.
Mordecai was born with the auntie of Esther, because the father of Esther was called uncle,
Kwa hiyo baba na mama Mordekai na baba Esther walikuwa ni mtu na mdogo wake, dada na kaka.
was brother and sister.
Kwa Mordekai alikuwa ni mtoto wa shangazi, Esther ni mtoto wa mjomba.
Mordecai was the child of auntie, and Esther was the child of uncle.
Na Mordekai akamchukua Esther.
And Mordecai took Esther, and Esther was prepared to be greater since childhood.
Esther alikuwa anaandaliwa kuwa mkuu tangu utoto. Shetani alichokifanya akaua wazazi wake wote.
And the devil, what he did to kill his parents.
Akasahau kumbe kuna Mordekai atamuandaa.
Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther,
Ndio. Amemlea Hadasa, yani Esther.
binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama.
Hana baba wala mama.
Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema.
Ndio. Umbo mzuri na uso mwema.
Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye.
Ndio. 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 Kuwa binti yake yeye.
Amen.
Umeona? Esther ameandaliwa.
Esther
Ndio unasikia?
was prepared.
Mordekai alimlea Esther.
Mordecai raised Esther.
Kwa hiyo Mordekai ndo alimwandaa Esther tangu utoto kuwa na nidhamu ya kuwa kiongozi kama mama wa ufalme wa nchi, Mfalme Ahasuero.
Mordecai prepared Esther since childhood to have discipline of being a leader as a mother of King Ahasuerus.
Aliyemwandaa Esther anayetakiwa kupewa zawadi ni Mordekai.
The ones prepared Esther was supposed to be a gift.
Biblia inasema alimlea Esther tangu utoto kuwa na nidhamu kama ya kimalikia, kuwa na heshima na adabu, kujua kujibu na kuingia na kutoka kama mtu aliyeandaliwa kuwa malikia.
He raised Esther from childhood to have a discipline as a queen, to have honor and respect, to go in and out as a person to prepare to be a queen.
Ni Mordekai alimlea. We mtoto wako tu ana madharau, hata wakija wageni asalimii, mpaka unambembeza toto kubwa.
Mordecai. Your child, you never greet the visitors.
Salimia wageni mwanangu.
Greet visitors, my child.
Mtaki. Mtoto na miaka 6, 5, unambembeleza kusalimia wageni.
A child is 6 years.
Mwanangu salimia wageni, huyu prophet atakuombea.
You plead to greet the visitors.
Mtaki. Na unasema, "Eh, jamani huyu mtoto. Dada njoo mbebe." Unafikiri unalea, kumbe unaharibu tangu utoto. Mimi kwanza huwa namuita, "Ehe, utake njoo mwanangu, njoo. Uko hapo hapo mgeni, mgeni uko hapo hapo." Ninamfinya. Alafu na kibao mbele ya mgeni, salimia. Shikamo. Haya, kwenda. Ukiondoka hapo utaondoka na picha. Prophet huyu hana hata hekima ya wageni. Ye mtoto kanivunjia hekima na heshima mbele ya wageni, na mimi namnyoosha mbele ya wageni. Siku nyingine akiona tu wageni anawafuata hata hawajashuka kwenye gari. Bibi, shikamo. Shikamo, nimekusalimia anko, shikamo. Najua hapa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku nyingine tu ukiona wageni wanaingia, unamwangalia tu hivi.
Another day when you see the visitors entering,
Alafu unageuka. Shikamo. Umemwangalia tu jicho moja tu.
you just look at her one eye.
Akiona umepunguza hivi macho, anajua hapa. Hey. Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unamwandaa.
Why? Because
Biblia inasema Mordekai alimlea Esther.
Mordecai raised Esther.
Hebu niambie, kama Mordekai asingemlea Esther, watu waliokuwa wanakaa jamii ya Mordekai, yamkini wakati anamtesa, anamchapa Esther, anamuelekeza, anamnyoosha, watu walisema anamfanyia hivi kwa sababu sio mwanae, kwa sababu huyu mtoto yatima huyu, kwa sababu ana baba yake, kwa sababu huyu anamlea, huyu anamlea kwa sababu sio wake, kwa sababu sio mwanae.
If Mordecai could not raise Esther, and people were in the time of Mordecai, people would say he was doing that because it's not his child, because he doesn't know his father, because he's raising her,
Baadaye ukishakaa utaelewa na utafurahia.
because it's not a child. Wherever you sit, you'll understand and rejoice.
Yaani maadamu unakaa kwenye nyumba yangu utachapwa mpaka una ndevu.
As so long as you stay in my house, you'll be striking even if you have beards.
Yaani huyo ndo Rolinga huyo.
And that is Rolinga.
Maadamu unakaa kwenye nyumba yangu, kwenye paa langu na unakula, nitakutandika mpaka una ndevu.
As so long you are living under my roof, I'll strike you even when you're having beads.
Ukishatoka ndo utakumbuka ninakuandaa kuwa great man, kuwa mtu mkuu duniani, na sio tu mtu mkuu, mwenye nidhamu,
When you get out, you'll remember, I prepare you to be a great man with discipline,
mpenda watu, mwenye adabu na heshima, mwenye hekima.
loving people, with discipline and respect, with wisdom.
Sababu watu wakubwa Mungu anawaletea mafanikio.
Because great people brings them prosperity.
Unakuja kuwa bilionea, alafu kulilelewa kijingajinga, una madharau, bilionea hujali watu, watu unakutana.
You become a billionaire and you are raised without discipline. You don't feel on people.
Lakini kama umelelewa hata ukiwa bilionea, hakuna mtu wewe anajua wewe ni bilionea.
And no one will know that you're a billionaire.
Hata ukiwa trilionea, unaishi maisha ya unyenyekevu tu ya kawaida.
Even if you're a trillionaire, you live a humble life because you are raised in humbleness.
Kwa nini? Kwa sababu umelelewa kwenye unyenyekevu, umelelewa kwenye nidhamu.
You are raised in discipline. Are you ready to be raised as Esther?
Uko tayari nikulee kama Esther?
Are you ready I raise you as Esther?
Esther ikapangwa vita
Esther I planned a battle on 12 months.
mwezi wa 12. Utasoma Esther sura ya 3 mstari wa 7. Wakaandika barua kwa lugha zao. Kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa 12 na 13. Unatakiwa kuomba kwa sababu wanaojua ulikotokea ni kuanzia utoto, ni wale wa kabila lako, nchi, eneo ulilotoka.
You must pray because wherever they know where you're coming from, from childhood, the ones from your tribe, the country, the area.
Unaposema napiga na natoka nilikozaliwa, piga kwa kilugha chako.
When you say, I strike and come out from where I was born, strike by your tongue.
Wale waliandikiwa barua kwa lugha zao.
They are written letters by their language.
Soma kidogo.
Esther sura ya 3 kuanzia mstari wa 7.
Ndio.
Biblia inasema, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Siku kwa siku na mwezi kwa mwezi. Mwezi wa 12 wa Adari.
Basi Hanani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa, walioko katika majimbo yote ya mfalme wako.
Ndio. Ndio. Mstari wa 12.
Mstari wa 12, basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, Na barua zikaandikwa.
Ndio. Ndio. Mwezi wa kwanza. Barua zikaandikwa.
Kama vile Hamani alivyoagiza vyote.
Ndio.
Kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo.
Ndio.
Na wakuu wa kila taifa. Kila jimbo kwa mwandiko wake.
Ndio.
Na kila taifa kwa lugha yake.
Kwa lugha yake.
Zikaandikwa kwa jinsi.
Unatakiwa uombe kilugha chako unapojitoa kwenye nguvu za giza au unapojitoa ulipoandaliwa kuwa mtu wa ajabu, kuwa kuishia kwenye umaskini, unatakiwa kupeleka moto kwa lugha ya kwenu.
You must pray by your language. When you You must bring your fire for your
Waliandika barua kwa kila taifa kwa lugha yake.
They wrote the letters of their language.
Sasa kuna watu hamjui hata asili yenu mlikotokea, hata kabila, hata lugha zenu hamzijui. Ndio maana wanakuweza.
And that's why they can.
Unajitia hapa uzungu, hallelujah, out. Oh, hallelujah, gotta go, gotta go. Bibi yako mzababu yako anajua you gotta go. Waliokutengeneza, waliokuandaa uferi, wanajua kinani kule Kiiringa kule. Hawakuelewi.
They don't understand you.
Wanajua Kigogo binti yangu. Wewe umetia tu hapa ugala go ya Afrikana Kilonga wima. Wanaongea kikwenu Kigogo huko.
They only speak your mother tongue.
Piga. Mwambie jako piga.
Tell your neighbor strike.
Mwambie piga.
Tell your neighbor strike.
Mwambie ripua.
Explode.
Ukilipua angalia kinachotokea.
When you explode and see what happens.
Esther sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Esther
Esther sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio, au wa kwanza tu.
Biblia inasema
Ukishapiga hapo,
hata ulipofika mwezi wa 12,
Mwezi wa 12 kama huu leo tulivyo mwezi wa 12.
Ndio mwezi wa Adari.
Ndio.
Siku yake ya 13.
Ndio.
Amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala.
Ndio. Ndio. Walitumaini adui zetu watutawale, watuue. Disemba hatuvuki, walitumaini tunakufa. Angalia matokeo yake.
Bali kumebadilika kinyume.
Bali kumebadilika kinyume.
Hata Wayahudi waliwatawala, wale waliowachukia.
Hata Wayahudi waliwatawala Wale waliowachukia.
Siku ile ile, Wayahudi wakakusanyika mjini mwao, katika majimbo yao yote ya mfalme Asuero, ili kuwatia mikononi wale watu waliowatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote.
Siku ile ile wakakusanyika mjini mwao katika ya mfalme Asuero, ili kuwatia mikononi Ndio. Kuwazuia. Amen. Hofu yao Yes, kawatawala wakawashughulikia wote waliotaka wapate hasara.
And compel everyone who wanted to lose.
Yeyote anayependa upate hasara, anayetamani upate hasara, hasara hiyo haitakupata kwa jina la Yesu.
Anyone who loves you to lose this month of December, that loss will never come to you in the name of Jesus.
Nataka nikwambie, walisema wakajua watawatawala, badala yake mambo yakabadilika.
I want to tell you, they said that you rule, but instead things changed.
Nataka nikwambie leo nakubadilishia upepo.
Today I change the wind.
Wanaosubiria hatima yako mbaya wataona hatima nzuri.
The ones waiting your evil destiny, they will see good destiny.
Nasema nakutabiria wewe, hatima yako iwe njema.
I prophesy you, your destiny should be good.
Amen.
Wanaosubiria kwamba watakutawala hawatakutawala kwa jina la Yesu.
The one waiting to rule, they'll never rule in the name of Jesus.
Amen.
Waliosubiria mabaya yako hawatayaona mabaya yako kwa jina la Yesu.
The ones waiting for your evil, they'll never see your evil in the name of Jesus.
Amen.
Anasema wote waliowatakia hasara,
All those wished for loss,
waliotegemea watapata hasara, hawakuiona hasara.
expecting that you get lost, they'll never see loss.
Yeyote anayetarajia mwisho wako uwe wa hasara, mwisho wa watoto wako uwe wa hasara, mwisho wa elimu yako uwe wa hasara, mwisho wa tenda yako uwe wa hasara, mwisho wa ujana wako uwe wa hasara, mwisho wa uzee wako uwe wa hasara.
Anyone expecting your end loss, your end of your children loss, the ultimate of education loss, the ultimate of your youth loss, the ultimate of your elder loss.
Nataka nikwambie hauwezi kupata hasara.
I want to tell you, never get
Amen.
Mambo yamebadilika usiku wa leo.
lost. Things have changed
Mambo
Amen.
today.
yamebadilika mchana wa leo.
Amen.
Things have changed today afternoon.
Wanaotegemea umalize hatima yako kwenye magonjwa, umalize kwenye uchovu, kwenye magonjwa, kwenye machozi, nataka nikwambie unamaliza na furaha wewe.
You finishing in sickness, in tears. I want to tell you, you finish with
Amen.
Unamaliza na furaha wewe.
joy. Finish with
Amen.
Unamaliza na kicheko wewe.
joy. You're finishing with
Amen.
Unamaliza na furaha.
laughter. You're finishing with
Amen.
Unamaliza na furaha.
laughter. You're finishing with laughter.
Amen.
Ninakuandaa kwenye mwisho mwema kuanzia sasa.
I prepare your good ultimate from now.
Amen.
Walikuandaa kwenye aibu, ninakuandaa kuanzia leo kwenye heshima.
I prepare today for honor.
Amen.
Walikuandaa tangu utoto kwamba uzee wako utakuwa wa aibu.
They prepare you from childhood. That you be of shame.
Wamesahau yupo Yesu Kristo, umekutana naye katikati ya maisha yako, ameshabadilisha utoto wako
They have forgotten that there's Jesus Christ that I've met in the middle of your life. That have
Amen.
wa aibu kuwa utoto wa heshima.
changed your childhood to be honored childhood.
Amen.
Mstari wa kwanza anasema mambo yamefanyaje? Sema tena, mambo Kuna watu mambo hayajabadilika. Nisomee usikie.
Hata ulipofika mwezi wa 12.
Tuko mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Tuko mwezi wa ngapi?
On the 12th month.
Wengi wanatarajia mwezi wa 12 ulie.
Many expecting of 12th month to cry.
Huna kitu. Nataka nikwambie hizi wiki mbili zilizobaki ndio utacheka.
You're nothing. These 2 weeks that remained, you will laugh.
Amen.
Mwezi wa ngapi? Ikawaje? Walitarajia nini maadui zao?
Ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi
Ndio. Ndio. Yeah. Adui za wanaomega walitumaini kututawala na kutuaibisha, bali kumebadilika kinyume.
walitumaini kutawala, bali kumebadilika kinyume.
Amen.
Bali kumebadilika kinyume.
Amen.
Bali kumebadilika kinyume.
But we over them.
Amen.
Nasema kumebadilika kinyume.
We have over them.
Amen.
Yesu wa Omega huyu, mwache alivyo, maana ndivyo alivyo. Yesu wa Omega ndivyo alivyo.
The Jesus of Omega. He is the way
Amen.
Akisema nitalitenda atalitenda.
he is. When he says he will do, he will
Amen.
Akisema nitakushuhudia utashuhudiwa.
do. When he say you will testify, you will
Amen.
Akisema nitakubariki hakika atakubariki.
testify. When he say you bless you, you
Amen.
Akisema atakuinua, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema hakuna, kwani yeye
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema hakuna, kwani
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema nitakuinua hakuna atakaye kushusha, maana yeye ndiye Mungu wa baraka.
Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakuinua, hakuna atakaye kushusha, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka. Akisema hakuna, kwani yeye
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema hakuna, kwani
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema atakuinua, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu wa kuinua. Akisema hakuna,
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Yesu akisema hakuna, kwani yeye.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Yesu akisema hakuna, kwani yeye.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu
Twende atuinua.
Haleluya.
baraka zote.
Akisema atakuinua, hakuna atakaye kushusha, kwani yeye ndiye Mungu wa kuinua wote. Akisema atakuinua, hakuna atakaye kushusha, kwani yeye ndiye Mungu wa kuinua. Akisema hakuna, kwani yeye
Akisema atakuinua, atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu
akisema hakuna, kwani yeye
Akisema atakuinua, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu wa kuinua.
akisema hakuna, kwani yeye
Akisema atakuinua, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu wa kuinua.
Bwana. Yesu akisema hakuna, kwani yeye.
Akisema atakuinua, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu wa kuinua.
Haleluya. Hey. Hebu cheza mbele za Bwana, maana yeye akisema atakuinua hakuna wa kukushusha. Haleluya. Yeah. Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Leo sasa natamka kuinuka kwako, hakuna wa kuzuia.
Today now, I declare to rise and no one can stop.
Amen.
Natamka kuinuka kwako hakuna wa kuzuia.
I declare rising up and no one to
Amen.
Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu.
stop. Raise up and say, oh Lord Jesus.
Sema e Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Mahali popote ambapo kuna baraka zangu
anywhere that there is my blessings,
ninaziamuru. Sema popote nilipoandaliwa kubarikiwa tangu mtoto, adui akazuia,
since childhood, enemy stops. Today, today, let go.
leo achilia Kuinuliwa kwangu kuachiliwe,
My rising should be let go.
Kuinuliwa kwangu kuachiliwe Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
To rising up be let go. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sasa nataka nitamke matamko
I want to declare the declarations that they must happen in your life.
ambayo lazima yatokee kwenye maisha yako. Narudia tena.
I repeat again.
Nataka nitamke kama baba, kama mzazi, kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji, kama prophet.
I want to declare as a father, as a parent, as a man of God, as a pastor, as a prophet.
Nikitamka
When I declare,
hakuna atakayezuia.
and no one can block.
Amen.
Haujaelewa wewe. Nasema nikitamka, beba hilo neno nililotamka, tembea nalo, hakuna atakayezuia.
When I declare, hold that grace that I've declared, walk with it. There's no one can block.
Amen.
Hata hiyo changamoto iwe ni tangu utoto wako, hata kama ni tangu tumboni, nikitamka imekwisha, imekwisha.
Even the challenge since childhood, even if since womb, when I declare it's done, it is done.
Amen.
Raise up your hand.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila mateso na matatizo ya tangu utoto yaliyozuia baraka za watu hao, kuanzia leo ninafungua malango yao, ninafungua baraka zao.
Almighty Father, in the name of Jesus, any afflictions from childhood that blocking the blessings of your people, from now, I open their gates. I open their blessings.
Be released in the name of Jesus.
Amen.
Achilia kwa jina la Yesu.
Kila baraka yako yoyote iliyokuwa imefichwa imefichwa mahali popote, naiachilia kwa damu ya Yesu.
Every blessings that is hidden, that is hidden anywhere, I release in the name of the blood.
Kila kifungo walichofunga tangu utoto, kwa jina la Yesu kikatike,
Every bondage that are born since childhood, in the name of Jesus, should be broken, should be broken.
kikatike. Ninatamka kuanzia leo, hakuna mtu awaye yote atakayezuia baraka yako.
I declare from today, there's no anyone that will block your blessings.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu, hakuna mtu atakayezuia baraka yako.
I declare in the name of Jesus, there's no one who will block your blessings.
Amen.
Ninakutamkia nyota yako na baraka zako zianze kukujilia kwa jina la Yesu.
I declare your star and your blessings should release on you in the name of Jesus.
Amen.
Zikujilie kwa jina la Yesu.
Should be released in the name of Jesus.
Amen.
Chochote ambacho adui alikizuia tangu utoto, waliotamani anguko lako, uharibifu kwenye maisha yako, kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka ndani ya maisha yako, uwe nuru,
Anything that enemy has blocked from your childhood, they wished you are downfall, it damage in your life, in the authority that I'm given, in the name of Jesus Christ, I declare within your life, let there be light.
Amen.
uwe nuru,
Let there be light.
Amen.
Amen.
uwe nuru
Let there be light.
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kuanzia siku ya leo,
Beginning today,
acha ukastawi,
go and thrive.
Amen.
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 ukastawi.
Go and thrive.
Amen.
Ninatamka chochote utakachokipanda
I declare, whatever that you plant, not to be destroyed.
kisiharibike. Chochote utakachokianzisha kisife.
Whatever that you begin, not to die.
Chochote utakachokianzisha kistawi na kuongezeka.
Whatever that you start, to thrive and increase.
Amen.
Na kutamkia mambo ambayo hujawahi kuyafanya,
I declare to you the things you have never done,
mambo ambayo hujawahi kuyatenda, vitu ambavyo havijawahi kufanyika kwenye ukoo wenu, uwe wa kwanza kuvifanya.
things that you have never committed, things that never happened in your clan. Be the first one to do them.
Natamka maneno haya, ndivyo itakavyokuwa.
I declare that's how it will be.
Narudia tena, nimekwambia leo ni matamko.
I've told you today's declarations.
Nataka nikubariki kama baba, kama mzazi, kama mchungaji,
I want to bless you as a father, as a parent, as a pastor,
kama prophet.
as a prophet.
Chochote ambacho ukoo wako haujawahi kukifanya, ninakutamkia kama mzazi wa kiroho, kama prophet,
Anything that your clan has never done, I declare to you as a spiritual parent, as a prophet,
wewe utafanya na zaidi kwa jina la Yesu.
you do and great things in Jesus' name.
Amen.
Nasema utafanya wewe na zaidi kwa jina la Yesu.
You do more in Jesus' name.
Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu,
I declare the authority of the name Jesus.
kila mpango wowote wa adui
Any plan of the enemy,
ambao aliupanga kwamba mtamaliza kwa aibu,
that plan that you finish in
familia yenu itaishia kwenye aibu,
shame, that your family end in shame, that plan won't
huo mpango hautafanikiwa
Amen.
succeed.
na mambo na yabatilisha.
I cancel those things.
Amen.
Waliotarajia upate hasara kwenye maisha yako, waliokuwa wakisubiri hasara kwenye maisha yako, badala yake unaenda kupata faida maradufu.
Those are expecting your loss in your life. Those who are acting losses, instead, you are going to see double profit.
Kama uko hapa ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, ni minister,
If you're a pastor, you are a servant of God, you are a minister,
ni kiongozi, ni mfanyabiashara, ninakutamkia kwa jina la Yesu, katika miaka utakayoandika historia
you are a leader, you're a business person. I declare in the name of Jesus, the years that you wrote history
wa kuinuliwa kwako ni 2024.
of you being uplifted is 2024.
Katika mwaka utakaofanya mambo makubwa ya kuonekana,
Among the years that you do big things that will be visible,
hivi damu na nyama, macho ya damu na nyama.
in flesh and blood.
Katika mwaka utakaofanya mambo makubwa ya kuonekana kwenye macho ya damu na nyama, ni mwaka after this year,
In the year that you do great things that will be visible in the flesh and blood, is the next year.
Amen.
ni mwaka wa kesho.
It's tomorrow's year.
Amen.
Kesho yako itakuwa kesho iliyojaa neema na kufanyika mambo makubwa kwa msaada wa Mungu.
Your tomorrow will be a tomorrow that is full of grace and success with the help of God.
Kama ni mchungaji, huduma yako imekuwa shida, ninakuinua, hakuna atakaye kushusha.
If you're a pastor, your ministry has been a problem. I uplift you, no one will bring you down.
Ninakuinua, hakuna atakaye kushusha.
I uplift you, no one will degrade you.
Amen.
Kama una taasisi, iwe ni taasisi ya elimu au kampuni, nataka nikwambie, historia yoyote ya maisha yako, historia yoyote ya maisha yako iliyokuwa mbaya, iliyokuwa haieleweki, historia yoyote ya maisha yako iliyokuwa mbaya haieleweki, historia mbaya kwenye ukoo tangu utoto, waliowaandaa tangu utoto, mwe watu wa mateso na aibu, mwe watu wa mafarakano, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu,
If you have an institution, there's an education company, any history of your life that was bad and not being understood, bad history in the clan since childhood, those who prepared you since childhood to be people of affliction and shame, to be people of conflicts, in the name of Jesus and the authority of the blood of Jesus,
hiyo historia ninaifuta na kuwekea historia mpya kwenye maisha yako, na kuwekea historia mpya kwenye maisha yako.
that history, I erase it. I lay a new history in your life. I lay a new history in your life.
Amen.
Kama waliweka historia ya magonjwa,
It is set history of disease,
magonjwa ya kufanana, natamka
similar disease. I declare it's a moment of healing and deliverance in the name of Jesus. And a new history is being written in your life. It doesn't matter that they have written bad history since childhood. But today Jesus Christ is changing your history from shame to honor in the name of Jesus. From disease to good health in the name of Jesus. From poverty to blessings in the name of Jesus. Jesus Christ is canceling the bad history.
the mighty name of Jesus. Thank you.
So a woman is crying for help that Jesus Christ can locate our problem and the family and receive healing.
Mighty name of Jesus. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. Thank you.
So a woman is crying for help that Jesus Christ can locate our problem and the family and receive healing.
Mighty name of Jesus Christ.
You also can connect.
Mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Okay, mama, niangalie, niangalie. Okay, simama. Simama, usiwaze matatizo yako.
Stand up. Rise up. Don't think of your problem.
Niangalie, nipe mkono wako. Okay, simama. Okay, tembea. Nenda tu kwa miguu yako.
Walk. Walk, mama. Walk, walk, walk. You are healed in the name of Jesus. Tembea, mama.
Hallelujah.
Tembea. Tembea kwa imani kabisa.
Akisema atakuinua, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema
Tulia.
Yesu amekuponya mama.
Okay. Daktari anasemaje?
Daktari ameniambia kinga ya mwili wangu inashambulia mfumo wangu wa fahamu. Imefika kwenye moyo, imeingia kichwani. Mtoto wangu ameshafanya operation 2 ya moyo. Madaktari wamesema arudie tena. Huyu naye ana shida nabii. Ni mateso juu ya mateso, tumeambiwa ugonjwa nilionao hauwezekani. Kinga ya mwili wangu ndio inayoshambulia mfumo wangu wa fahamu. Ganzi haitoweza kuisha.
Okay. Okay.
Tusaidie mtu wa Mungu.
Sawa.
Tusaidie, imeshindikana kwa madaktari.
Ambapo wanadamu wameishia ndipo Mungu anaanzia.
Yes.
Kuanzia leo it is over. Come out! Huyu mtoto shida ya moyo. Come out! Thank you, Lord.
Comme toujours, tu regardais toujours là, la sœur qui n'avait pas la cérémonie.
You are free in Jesus' name.
Comme tu viens de présenter l'homme de Dieu a relevé sa vie.
Thank you, Lord.
Et comme vous voyez, pour nous regarder à travers la Haleluya TV, la dada va tumbo.
Mama, unajisikiaje baada ya maombi?
Nasikia nafuu kabisa.
Huh?
Ulikuwa huwezi fanya kitu gani?
Nilikuwa sitembei
Kabisa. Kwa muda gani?
Tumbo limekuwa likinisumbua muda mrefu.
mwaka,
Nini kimetokea baada ya maombi?
Ndoto mbaya.
yaani sasa hivi hapa hapa, hata kusimama tu nilikuwa nashikiliwa.
Nisaidie mtumishi wa Mungu. Tumbo yangu lilikuwa linanisumbua muda mrefu.
Hata kusimama tu walikuwa wanashikilia na nilikuwa kanileta kiti nikakaa, lakini nasikia sasa nimeapa nimeachia,
Naomba nisaidie.
Najisikia umeachiliwa kabisa.
kirudi tena kutembea.
Hebu tembea tuone mama, tembea kabisa kwa imani. Tembea ukisema asante Yesu kwa kuniweka huru.
Mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Mighty name of Jesus Christ.
Endelea kujiungamanisha na maombi haya, mtazamaji wa
Nous sommes,
Out!
Haleluya TV. Kama una changamoto yote inayokusumbua, amini muujiza wako huko siku ya leo.
Thank you, Lord. Jesus' name.
Nguvu ya Mungu inaendelea kutembea mahali hapa kupitia mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga.
Mighty name of Jesus Christ.
Jiungamanishe na maombi haya, endelea kumsihi Roho Mtakatifu asikupite kwa siku ya leo.
Thank you, Lord. Mighty name of Jesus Christ.
Kwenye changamoto yoyote ambayo unaipitia, kwenye msiba wote ambao umekuwa ukikusumbua kwenye maisha yako, mwambie Mungu leo usinipite.
Mighty name of Jesus Christ.
Kama ambavyo wengine wanafunguliwa, ndivyo ambavyo nguvu ya Mungu inakwenda kufungua na kukutoa kwenye hiyo changamoto uliyokuwa ukiipitia kwa muda mrefu.
Mighty name of Jesus Christ.
Jiungamanishe na maombi haya, endelea kuamini, imani yako ndio itakayokutoa kwenye hiyo changamoto unayoipitia.
Mighty name of Jesus
Umbali sio kikwazo cha wewe kutoka kwenye hiyo changamoto.
Mighty name of Jesus Christ.
Mwambie Mungu usinipite, mwambie Mungu niponye kama ambavyo unawaponya wengine.
Usiogope.
Mwambie Mungu nitembelee mimi na nyumba yangu siku ya leo.
Mighty name of Jesus Christ.
Hivyo ndivyo Mungu anavyokwenda kuyafungua maisha yako.
Mighty name of Jesus Christ. Wewe nani? Wewe nani?
chers spectateurs, il faut toujours voir, il faut toujours continuer à te connecter par des prières.
Eh? Mighty name of Jesus Christ.
Parce que c'est la délivrance qui continue ici et tout ce qui se passe ici, c'est par la délivrance.
Go! Out!
Il faut toujours croire en Jésus-Christ et sa vie va changer.
Liva, mwachie.
Il faut toujours voir ce qu'il y a des démons pour lui et on va prier pour lui.
Mwachie. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Il faut toujours continuer à regarder à travers cette femme est en train de faire. C'est bien lui qui a des démons pour lui et on est en train de la délivrance.
Mighty name of Jesus Christ.
On va faire la délivrance pour chacun, celui qui nous regarde à travers la Haleluya TV. Il faut toujours voir cette délivrance qui continue.
Thank you, Lord.
Et Jésus va changer ta vie et sa vie sera en bonne santé.
In Jesus' name. Amen.
Tu seras quelqu'un incroyable si tu crois en Jésus-Christ. Toujours éclairé par les prières.
Mighty name of Jesus Christ. Go! Thank you, Lord.
Chaque chose n'est pas être empêchée par les prières. Il faut croire seulement et Dieu va changer votre vie et tu auras le changement de ta vie aussi.
Mama ana shida gani? Eh?
Anaumwa,
Hmm?
Nina kansa, naumwa hapa begani hapa, nasema nina
Kansa ya nini mama?
C'est la mère qui a toujours le cancer.
trachoma.
Le cancer qui est dans son nom et on va changer sa vie.
Wameshanichoma mionzi.
Et il va avoir la délivrance à travers notre prophète Samson S. Rolinga est en train de délivrer les gens ici. Et la mère qui a des cancers de la dos, et on va prier pour lui, on va voir les médicaments et Dieu va changer sa vie.
Hospitali wanasemaje?
Hospitali ndo wanaendelea kunipa matibabu ya nani ya kemo, na kuna dawa wananiwekea.
Eh? Huu ni uvimbe
Ni uvimbe ndo pamevimba.
wote. Iko stage gani kansa?
hawajataja stage, lakini wanasema haijasambaa kwenda sehemu nyingine, iko kwenye mishipa ya fahamu.
Iko hapa. Okay, natoa siku 14, maana yake tarehe 31 Disemba hii uvimbe utakuwa umerudi na mkono unarudi kwenye nafasi yake. Unataka kupona?
Asante Yesu. Ndio mchungaji, ndio prophet.
Unataka kuwa mzima? Nataka uwe mzima, takasika na uwe mzima.
Amina.
Naomba maji ya uzima.
Changamoto yoyote unayoipitia, haijalishi ni ya muda gani, Mungu leo anakwenda kukufungua kupitia maombi haya. Endelea kuamini, Mungu atakwenda kukutetea kwenye changamoto. Haijalishi unapitia kitu gani, ni maumivu ya kiasi gani, nguvu ya Mungu iko mahali hapa ikiendelea kutenda kazi.
Thank you Jesus. Thank you Lord. Baba, natoa siku 14 kuanzia leo. Huu mkono unywee, bega linywee, urudi sawa sawa. Mama huyu asiteseke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia sasa natamka kwa neema ya Kristo ndani yangu, nguvu itendayo kazi ndani yangu, hii kansa ikauke na mkono urudi sawa sawa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Tarehe 31 huyu mama arudi akiwa na maendeleo na improvement kubwa in Jesus name.
Asante Yesu.
Amen. Mpe haya maji. Sasa hakikisha huyu mama anaombewa. Siku 14 nilizotoa ukifuatilia maombi, huu mkono utanywea.
Ndio. Asante.
C'est lui qui souffre de la
Amina.
Amina.
Yesu yani kamponya tuanzia sasa hivi.
cancer.
Amina.
Kwa hiyo kinachoendelea ni process.
Amina.
Trust the process.
Amina.
Lakini kapona ni nani yako?
Ni dada yangu.
Dada yako kapona tangu saa hii.
Asante Yesu.
Ila inaendelea, kitu kinachoendelea inaitwa the process. So trust the process.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana.
Le prophète lui a demandé de prier et lui a donné 14 jours. Le 31 décembre, elle sera encore en bonne santé et sa vie va retourner et elle sera normale.
Thank you Lord.
C'est lui qui souffre de la cancer. Il faut toujours croire que la distance n'est pas la cause de ne pas avoir de communication avec Dieu.
Thank you Jesus. Ana shida gani?
Il faut toujours être croyant.
Tatizo mguu wa kushoto.
Eh?
Mguu wa kushoto kwenye nyonga.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ.
Et là aussi encore, cette maladie lui a duré dans 3 ans.
Mama, shika hii kitambaa.
Et pour le moment, notre prophète est en train de prier pour elle.
Weka unakouma. Weka unakouma kote.
Et elle va marcher comme d'habitude, elle sera en bonne santé.
Bandika.
On recommande de bien avancer.
Sema vitambaa, leso zilizotoka mwilini mwa Paulo na nguo walipowekewa wagonjwa, pepo wakatoka, magonjwa yakaondoka.
Il faut toujours voir et avec plaisir, Dieu va te bénir.
Bandika kote, pitisha kote.
Et Dieu va changer ta vie.
Wewe umepata neema.
Si tu crois seulement, Dieu va te bénir. Il faut toujours avoir la conscience avec Jésus-Christ parce que c'est Jésus-Christ qui va changer votre vie. La distance n'est pas la cause de ne pas avoir ta miracle.
Continue to watch your screen as that woman is using the handkerchief from the man of God that is anointed to place any place that she's having difficulties or pain. Is a revelation according to the book of the Acts of the Apostle Paul. People brought handkerchiefs and aprons and they were getting healed through the handkerchiefs that came from the man of God, because the power.
Asante.
And you can see her walking, she was using.
Asante. Asante. Asante.
She could not walk without using the crutches.
Woko, acha kuchechemea, tembea majestically.
But see her walking for the glory of God.
You are free.
Il faut toujours voir la maman qui n'avait pas la possibilité de bien marcher et comme vous la regardez toujours à travers la Haleluya TV, elle marche et elle est en bonne santé et Dieu va changer sa vie.
Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Quand vous la regardez toujours, la maman, elle marche et est en bonne santé et Dieu va changer sa vie aussi.
Maumivu kidogo tu kwenye maumivu kidogo tu hapa kwenye. Asante Yesu.
Biblia inasema wakachukua nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo na leso, kawapa wagonjwa na wagonjwa wakapona. Kwa hiyo leso nimempa, atembei na gongo lake, kapona, anatembea.
Quand Jésus lui a donné, il va marcher, il est en bonne santé.
Mtu wa Mungu, nabii mama anasema kwa muda wa miaka 2 alikuwa hawezi kabisa kutembea bila fimbo. Lakini miaka 2 ndio alikuwa hawezi kabisa kutembea kama anavyotembea bila kutumia fimbo.
Kwa muda wa miaka mingapi? Miaka miwili alikuwa hawezi kutembea bila fimbo.
Lakini sasa hivi anashangaa kwamba hata hivi anaweza kutembea bila kutumia fimbo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
2 years. Miaka miwili.
2 ans de plus.
Okay, mrudisha kakae.
Remerciez-le pour sa place.
Uponyaji wake unaendelea.
La guérison continue.
Pigie Yesu makofi mengi.
Applaudissez pour Jésus-Christ.
Pigie Yesu makofi mengi.
Applaudissez beaucoup de fois pour Jésus-Christ.
Sikia vizuri.
Mama, unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Asante Yesu.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Miaka mingapi?
Miaka 2.
Miwili.
Ndio.
Dans 2 ans de plus, la maman n'avait pas la possibilité de bien marcher.
Okay. Haya, mwinjilisti anichukulie kitambaa changu, kaishapona.
Et Jésus, on va faire des fautes, elle marche et elle est en bonne santé.
Haleluya. Kila anayeshika mafundisho yangu atakuwa na uwezo wa kumwekea mkono mgonjwa na akapona.
Tout celui qui attrape mes paroles, il sera la possibilité de toucher la malade et il sera en bonne santé.
Biblia inasema kila aaminie ataweka mikono yake juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Tout celui qui croit, il va mettre sa main dans les malades et la malade va guérir.
Amina. Yes. Pigie Yesu makofi mengi.
Applaudissez pour Jésus-Christ.